Kwanza kabisa nipongeze vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya kutukuka na ya kizalendo wanayoifanya katika taifa letu. Natangulia kupongeza kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, vyombo hivi havina bajeti ya kutosha, lakini kazi wanayoifanya sijui wanaifanya kazi kubwa sana. Nafikiri wangekuwa wanafanya kazi ambayo haina mashiko, tusingekuwa tuko salama leo. Kwa heshima hii nawapa kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda moja kwa moja kwenye bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesikia maoni ya kamati nami naungana nayo 100%. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko yangu makubwa, tumeangalia ngome fungu namba 28 wamepokea asilimia 17.74 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hii jeshi letu liko hoi bintabani, lakini wajibu wake ni mkubwa mno kulingana na bajeti ambayo wameipokea. Tunaelekea bunge la bajeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hawa watu hawajapokea hata robo ya bajeti yao. Ni hatari. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua JKT ni eneo ambalo kila mtu anaangalia baada ya taifa letu kuonekana kwamba ajira imekuwa ni duni kwenye taifa letu. Vijana hawana ajira, hata awe na kitu gani, lakini nafasi ya ajira kwenye taifa letu ni ndogo. Wako mtaani, wana fani zao, lakini hawaajiriki mahali popote, hawawezi kuajiriwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekimbilia kwenye chaka la vyombo vya ulinzi na usalama ambao wameonyesha kuajiri vijana wengi kwenye taifa letu. Hii siyo siri, ni lazima tuseme ili tuone ni wapi palipotoboka. Mheshimiwa Mwenyekiti, na eneo kubwa zaidi ni JKT ambao kimsingi mpaka sasa hivi vijana wetu wako huko kwenye mafunzo kwa maana ya uzalendo, lakini baadaye wataingia kwenye ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, JKT pesa walizoomba jana za bajeti, leo mpaka leo naongea hapa wamepata 0%. It's a shame. 0%. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukajiuliza maswali kwamba hawa watu huenda vigezo hawajatimiza, wakaja kwenye kamati tukawahoji, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakasema na certificate walishapeleka. Kuna nini kinaendelea kwenye jeshi letu? Mheshimiwa Mwenyekiti, hawawezi kulia wakasikika au kusema popote kutokana na ethics za kazi zao. Lakini sisi kama taifa tunalionaje jeshi hili ambalo linalinda ulinzi, mali zetu, uraia, watu wetu wamepata 0%? Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana walikuja hapa wakaleta miradi yao ya maendeleo wanayotaka itengewe fedha Chita, ambapo kuna kilimo wameweka hekari 12,000. Tukiamua kuhudumia eneo lile, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mfumuko wa bei utapungua. Tunafikiria nini kuhusu taifa kama vyombo vya ulinzi na usalama hatuwezi kuviangalia, hatuwezi kuvitengea bajeti kwa manufaa ya taifa letu? Mama yetu kipenzi anazunguka kutafuta pesa huku na kule, nia yake ya dhati ni kulisaidia taifa. Taifa linasaidikaje kama usalama wa nchi unakuwa tete? Taifa linasaidikaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia hili ninaona kuna la kufanya. Juzi Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba alikuwa hapa akasema fedha hazigawi tu kama peremende, ni lazima kuwe kuna utaratibu umefuatwa. Utaratibu umefuatwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha ziko wapi? Akamjibu Mheshimiwa Bashe hapa akamwambia, kwa kuwa wewe hujatimiza vigezo, fedha zimejaa, zilizojaa zielekee kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda naelekea maeneo yetu ya jeshi la magereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye nchi yetu, kwenye taifa letu, jeshi la magereza mpaka sasa tumeshazidiwa.
Ninakuongeza dakika moja mheshimiwa, maana muda wako umekwisha.
Ndio. Tumeshazidiwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezidiwa.
Malizia sasa.
Uwezo wa magereza ni watu 29,902, leo tuna watu 32,146.
Tuliojaza kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio Watanzania, wako wahamiaji haramu 3,809 wako pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliomba tukasema kuwa kuna mkakati wa ziada wa kuwaondoa wahamiaji haramu. Wahamiaji wale kwa siku wanatumia shilingi milioni 15,540,000. Kwa mwaka wanatumia bilioni 5.6. Bajeti ambayo tungeipeleka kwenye vituo vya afya, tukaipeleka kwenye madawati, tungepata madawati 81,000. Tungepeleka nyumba za walimu, tungepata nyumba za walimu 62,200. Leo tunalia, lakini watu wako picnic. Wale wahamiaji haramu pale hatuwawezi kuwapeleka shambani wakalima. Kwanza wako wiki na wanafurahia kwa sababu wamepumzika. Sisi tunapumzisha watu, wanakula pesa za mama yetu, anakwenda kuzitafuta ughaibuni. Tuwe na uchungu na pesa hizi za rais wetu, anatafuta ughaibuni watoto wake wale. Ninauliza swali, kiko wapi cha kumpikia mgeni mwenyeji kulala na njaa? Kiko wapi? Kuwa kuna utaratibu wa vyombo vya sheria wawaondoshe watu hawa. Tayari jeshi la uhamiaji wamechukua hatua, wameanza kutoa visa rejea. Ninawapongeza sana. Hoja hii ilikuwa ya kwangu mwaka jana, wameanza, lakini walioko ndani waondoshwe waende kwao, tubaki sisi tubanane humu humu.